Sura ya pili mstari wa 14 hadi 26. Ni swali hili limeulizwa, tafuta hapo tupate wote. Ni swali, sio swali? Aya, muulize mwenzako, wewe sasa unasema una imani afu matendo huna, afu ndio tunakuweka kifungo gani? Muulize mwenzako, wewe unasema una imani alafu una matendo, tunakuweka kifungo gani? Tunajifunza hapa tufanye kazi, alafu mwenzako unamkuta yuko barazani, si ndio? Tunamweka fungu gani? Ngoja nikwambie siri ya mafanikio. Ni heri kufanya ukosee kuliko kutokufanya. Unasikia? Ni heri ukosee kuliko kwa sababu ukikosea utapata njia. Sitegemei siku zote za maisha yangu niwapo duniani, enyi wana Glory, kubaki ndani umejifungia unafanya maombi siku 7 ili hali kuna majukumu yanakungoja. Sitegemei, sitegemei, sitegemei hilo jambo. Maanake mtamfurahisha Mungu wenu. Huyu Yakobo alikuta hapa kuna mgogoro. Umenisikia? Yaani huu ni mgogoro wa kanisa alilolikuta. Akakuta watu wana imani. Akakuta watu wana maombi ya kiimani kweli kweli, lakini hawana nini? Matendo. Matendo ya Injili walikuwa hawana, ila wana imani ya Injili. Yale matendo ya Injili hawana, ila wana imani ya Injili. Ndiposa akauliza akasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Yafaa nini? Inafaa? Wawezaje kukiri utajiri na kuamini utajiri lakini haufanyi kazi? Je, wapataje huo utajiri? Si vizuri? Kwa naona kama sisi ndio tunajipoteza wenyewe, lakini neno limefanyaje? Limetuhasa na limetuambia na limenyooka, ila sisi ndio tunajipoteza wenyewe. Sisi tumechukua mafundisho wapi? Sisi tumechukua hivi vitu wapi? Mimi katika maisha yangu huko siku za usoni, wana Glory, natamani wana Glory tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza itakuwa ni siku ya Ijumaa. Hiyo ibada itajikita kwenye maombi. Ibada kuu itakuwa siku ya Jumapili. Siku ya Jumaa ngapi? Lengo na dhumuni ni kulifanya ili taifa la Mungu lifanye kazi kwa bidii. Ngoja niwaambie, wenzetu waliotangulia katika imani walikuwa wanasali mara moja kwa mwaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ikaja wakawa wanasali mara moja kwa wiki, yaani wiki nzima wanasali siku hii moja. Lakini sasa leo unataka watu washinde kanisani wiki nzima, wiki mbili, wiki tatu, unakuta kuna maombi ya watoto wiki nzima mbili, tuna maombi ya vijana wiki mbili, tuna maombi ya wamama wiki mbili. Hawa watu watakuwa masikini tu, mpende msipende. Kwenye imani watakuwa thabiti, ila mimi nawaambia ukweli, watabeba Biblia ambazo hazina magamba, hazina covers hizi. Watabeba Biblia ambayo ukigusa au kitabu cha Ufunuo utakuta kuna kurasa zimeondoka, mwanzo kwenye kitabu hivi kimeondoka. Kwa nini?
Msingi utakaojenga utalifanya hilo kanisa liende mbali, kwa sababu Mungu mwenyewe anataka watu wafanye kazi. Haleluya!